Leo kwenye studio tunaangalia hasa hasa nafasi ya wazee katika malezi na makuzi ya vijana, lakini hasa watoto. Sitakuwa peke yangu, of course nitakuwa na Dr.Ezekiel Kyogo, lakini pia tutakuwa na wazee wetu wawili leo wakitupa vitu vipya na madini. Okay, sasa kwa kuanza tu haraka haraka nitaanza na mzee wangu hapa Nashon, nafasi ya wazee katika malezi na makuzi ya watoto na vijana ipo wapi? Kwa sababu tukiangalia siku hizi mambo si kama zamani. Siku hizi watoto ama vijana utakuta wanaoa ama wanaolewa na watu wazima. Mtaani mtaani wanasema mashoga dadi na mashoga mami. Lakini vile vile adabu pia inapungua na heshima pia inapungua. Hakuna masikizano kwenye familia. Watoto, mzazi anaona sasa ni mpaka kulea mtoto sasa imekuwa ni headache. Kwa nafasi labda kuna umuhimu wa wazee kuingilia kati labda.
Asante sana mtangazaji. Kwanza labda nianze kusema kwamba kuna usemi ambao unaendelea sasa hivi, mimi kwangu nauona sio sahihi, ya kusema wazee wamepitwa na wakati. Tunashindwa kutafasiri kwamba aliyepitwa na wakati sio mzee, ni yule mtoto au kijana. Maana yaliyopo mzee anayaona, yaliyopita aliyaona.
Ameyaona.
Kwa hiyo aliyekuwa amepitwa na wakati ni huyu. Kwa hiyo ni wajibu wa wazee sasa kuwaonyesha kwamba nyie watoto mmepitwa na wakati, kinachotakiwa ni hiki. Sasa ukishajua namna hiyo, tunatakiwa kwanza kuwalea watoto kwa namna hii kwamba wewe mtoto ujue utakuwa kijana na ujana ni mtaji, kwamba kila kitu unachokitaka kuifanya ukifanye ukiwa kijana.
Okay.
Na mwisho kabisa au kikubwa sana kwa kijana ni kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Tuwaeleze hivyo kwamba ufanye kazi kwa juhudi na maarifa. Najua watauliza kazi ni nini, wengine watasema labda hata kuiba, kucheza ni nini. Mwambie kazi, tuambie kazi ni shughuli yoyote halali inayokupa riziki. Sasa unaanzaje? Unaanza kwa mtoto. Nakumbuka zamani mama ataenda kisimani na watoto, atampa mama atachota maji, atakuwa na kakibuyu kadogo ka yule mtoto abebe. Ndio kazi inaanzia pale.
Okay.
Lakini kwa wakati huu unaona hiyo sio haki za watoto, unaona ukianza unasema mnawatumikisha watoto. Sasa nini maana yake? Maana yake sasa unamfundisha akafanye mambo ambayo sio.
No.
Atakuwa riziki. Atakuwa mvivu mvivu. Kwa hiyo nadhani si wazee wakubali kuwafundisha wale watoto kwamba hekima ya mtu ni busara. Wazungu wanasema pride. A pride of a person ni wisdom.
Pride, being proud.
Sio kitu kingine, sio hela, sio mali, ni busara. Sasa na busara unaanza kumfundisha mtoto kupenda kazi. Ukianza kumfundisha mtoto kupenda kazi akiwa mdogo, atakuwa nayo hiyo, ataenda nayo mpaka atafikia mahala ambapo anajua sasa nijitegemee. Lakini kwa sasa hivi sijui kwa hii ya utandawazi, mama yangu, mimi hata nashindwa kuelewa. Tunachukua kwa nguvu sana yale mambo, tunachukua ya nje, matokeo yake inakuwa ni ile kwamba moto mkali unazaa jivu. Ukizimika basi, inakuwa jivu.
Ukizimika basi
Lakini tukichukua kama tu ya zamani, unampeleka pole pole, tunachukua ile hali ya mgomba, kwamba mgomba ukizaa utazaa, ukifa kuna ingine inachipuka.
Inachipukia tena.
Labda ndio mimi niishie hapo.
Okay. Babangu mzee Lucas, tumesikia ujana ni mtaji. Sasa ujana ni mtaji katika malezi ya watoto na vijana kwenye engo ipi?
Ya, kwanza nikushukuru na nimshukuru msemaji wa awali Nashon kwa ajili ya kueleza hilo na hasa anapozungumzia Swala la mtaji kwa maana ya kuonyesha sura ya urithi. Na hoja iliyoko mbele yetu hapa inaonyesha tofauti iliyopo kati ya kizazi cha wazee kwa sasa na hiki kinachokuja. Ndio maana unakuta hata yale mahusiano hayapo, na ndio imeleta ile hoja ya mgomba, kwa sababu a banana when dies the young succeeded.
Inaanza kuchipukia, yeah.
Manake ni kwamba kwetu sisi umri wetu huu tutakapofariki, kizazi kilichopo kinaweza kikawa hakina kitu. Nini tunachotakiwa kukifanya? Na kwa mifano ambayo inaonekana kwa siku za nyuma ni namna ambavyo wazee wa leo na vijana tunavyoweza kushirikiana. Ipo mifano hai inayodhihirisha kama aliyoutoa mwenzetu wa kwamba mama anapoenda kuteka maji anamchukua na mtoto anabeba, lakini siku hizi maji yako ndani.
Maji siku hizi yapo ndani, tank, kuna visima.
Yako ndani, yako kwenye friji, Lakini unaweza ukakuta kwamba mtoto aliyeko pale wakati mwingine haelewi hata namna ya kuwakaribisha wageni wanapoingia mle ndani.
Sasa kuna dada wa kazi.
Kuna dada ndani wa kazi. Sasa kwa ajili hiyo hakuna uhusiano na ushirikiano wa mama na mtoto. Na pili, wote tumeenda shule, umri na nini, tumeenda shule. Na yako mambo vidole na nini, mapishi hata nyumbani hayapo. Kule tuliokuwa wakati mwingine kuna ng'ombe, kuna ndama. Kaka zako wanaenda kuchunga ng'ombe, kijana anaachiwa ndama. Kwa hiyo kuna ile assimilation ya maisha ya kawaida ya kila siku. Na sio hilo tu, na hata ule ushirikiano wa pamoja. Wazee walikuwa na kikome mahali wanakaa wanazungumza. Kwa hiyo mtoto anakuwa akijua kuna ushirikiano wa pamoja. Lakini sio hii ya leo. Akiamka yuko na mambo yake. Ushirikiano wa leo ni wa kwenye simu. Ushirikiano wa leo ni wa kwenye simu. Either mama, baba, whatever, atamtext mtoto, uko wapi? Atamwambia niko mahali fulani. Lakini zamani text zetu zilikuwa ni kwamba saa ya kula ni saa 6, wote nyumbani mnakutana kula.